Fundi wa Bongo Flava Mbosso anaitumikia vyema zaidi Bongo Flava kiukweli, amekuwa akitoa madini ya kutosha, lakini pia nyimbo zake mimi huenda nikasema kwamba ni mtu ambaye anatoa vitamin kiukweli, anatupa kile kitu ambacho tupendacho mashabiki wa mziki mzuri, watu ambao wanapenda mziki mzuri na imani kabisa. Hii nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Darasa la Saba ni nyimbo ambayo ukiisikiliza ni kama umekula chakula ambacho kina vitamin. Mashabiki wamekuja kuanza kuongea maneno mengi kuhusiana na bwana mdogo ambaye anayefanana naye. Ukweli uko hivi, huyu ni Kirungi, lakini pia wana undugu kabisa, ni watu ambao wanafahamiana vyema, lakini baadhi ya mashabiki wamekuja kudai kwamba ni AI ambayo imeweza kutumika, lakini ukweli hauko hivyo. Kabla sijaendelea, nikombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, usiache kucomment, lakini pia usiache kushare video hii hapa na like, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Usisahau kuturn notification. Habari njema ni kwamba Mbosso aliweza kumpa fursa. Mimi nilipenda sana Kirungi kwamba nafasi ambayo ameweza kupewa na kitu ambacho ameweza kujiintroduce ama kitu ambacho ameweza kuintroduce ni watu wengi sana, akaweza kuwashangaza kwa maana matendo, kila kitu alichokifanya ni utasema Mbosso mtupu kabisa. Ndio maana mashabiki wamekuwa ni watu ambao wanachanganywa, wamebaki wakidai kwamba itakuwa ni AI kutokana na matendo ambayo alikuwa anafanya. Kiukweli kama kumtengeneza basi wamemtengeneza vyema zaidi na video ukiwa unaiangalia kila mtu ameweza kuungusa. Mimi mwenyewe hapa namtafuta Salma ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano kipindi hicho darasa la 7. Je, wewe unamtafuta nani? Achia komenti yako kutokana na maoni yako kuhusiana na Mbosso ama Kirungi kumfananisha na watu wanadai kwamba ametengenezwa kwa AI. Je, ni kweli ametengenezwa kwa AI? Ujumbe ambao umeweza kubebwa katika nyimbo hii hapa ni ujumbe ambao ni wahalisia sana, lakini wengi wamedai kwamba vitu hivi vilikuwa zamani, licha ya Mwijaku kuja kumwambia Mbosso amekuja kutengeneza kazi ambayo siyo ya viwango vyake. Huenda Mwijaku ameweza kuielewa akawa anatafuta namna ya kuipromote nyimbo hii hapa, kwamba ameshindwa aandike nini kutokana na nyimbo kuwa nzuri. Unaweza ukasikiliza nyimbo kadhaa, lakini ukakutana na nyimbo ambazo ni pendwa, ukashindwa comment nini, ukashindwa ongee nini kutokana na uzuri wa ile nyimbo. Mimi nampongeza sana Mbosso na aendelee kutupa madini ama aendelee kutupa vitamini ambayo wapenda mziki mzuri waga tunapenda zaidi. Mimi naomba nikuache katika video hii hapa, tuweze kukutana next video, tuweze kujua kwamba kuna kitu gani Mbosso ambacho anaenda kutuletea. Je, Maria kampata? Mimi nakuacha hapo.